الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه. الدرس التاسع عشر. الدرس التاسع عشر. نعم. طيب، وفيه من الأهداف في هذا الدرس أهداف كثيرة، منها نصب الفعل المضارع بلن، نصب الفعل المضارع بلن، وكذلك نفي الماضي والحال والمستقبل. أربعة أهداف. Kuna malengo manne. Lengo la kwanza kunasibishwa fi'il mudhari kwa kutumia lan. Tukisema kunasibishwa sio jambo geni, kama tulivyoona kwenye an na kadhalika lamu ta'lil. Inapoingia kwenye fi'il mudhari, yakunu al-fi'l al-mudari mansuba, yani yaj'al al-mudari' mansuba. An au lamu ta'lil inapoingia kwenye fi'il mudhari inakuwa fi'il mudhari ni mansub. Wakadhalika lan idha dakhalat ala al-mudari' taj'al al-mudari' mansuba. Inapoingia lan kwenye fi'il mudhari inaijalia fi'il mudhari kuwa ni mansub kwa sababu ya hiyo iliyoingia. Hiyo ni lengo la kwanza. Wal hadafu thani min al ahdaf, na lengo la pili katika malengo nafyul madhi, kukanusha kitendo cha madhi. Namna gani utakanusha? Na kadhalika walhal, lengo la tatu kukanushwa kitendo cha mudhari, muda wa sasa, muda wa sasa. Na kadhalika walmustaqbal, lengo la nne kukanushwa fi'il mudhari kwa muda wa baadaye. Kwa hiyo hapa kuna malengo mawili, lakini yanawezekana yakapatikana manne. Tunaisoma lan ambayo ni fi'il mudhari, kadhalika tunasoma namna ya kukanusha vitendo. Lan inaitwa harfu nafyin wa nasbin wa istiqbali katika nahau. Ndio niko wapi hapa? Hawamna. Hey. Lan harfu nafyi wa nasbi wa istiqbali mabniyun على السكون. Lan حرف نفي ونصب واستقبال مبني على السكون، imejengwa kwa sakna. Harfu nafyi wa nasbin wa istiqbali ni herufi inayokanusha, herufi inayokanusha, na ni herufi inayonasibisha, na herufi inayojulisha muda ujao. Kama inakanusha, inakanusha almustaqbal, muda ujao. Lan yadhhaba, hatokwenda. Lan yadhhaba maana yake nini? Hatokwenda.
Lan yadhhaba, hatokwenda. Lan yashraba, hatokunywa. Lan yaakula, hatokula. Lan nusallia, lan nusallia, hatutoswali. Lan nusallia dhuhra huna, hatutaswali ya dhuhuri hapa. Unaelewa eh? Kwa hiyo unapoingiza lan ni kama vile umeingiza an. Naam, lau samahta. Hiyo ni nukta ya kwanza, ijue lan ni harfu nafi wa nasbi wa istiqbali, harfu nafi wa nasbi wa istiqbali mabniyun ala sukun. Kitendo kitachokuja kitakuwa ni fi'lun mudari'un mansubun bilan, fi'lun mudari'un mansubun bilan wa alamatu nasbihi fathatun zahiratun fi akhirih au alamatu nasbihi hadhfu nun. Inategemea eh? Inawezekana ikaondoshwa kama ni afalul khamsa, lan yadhhabuna utasema lan yadhhabu, lan yaakuluna utasema lan yaakulu, unaondosha nuni. Kwa hiyo itakuwa wa alama nasbihi hadhfu nun, kuondoshwa nuni. Hadha kwa maana lifahamu hili. Tayib, hiyo ni darasa, hayo ni yaliyomo. Yaqulu sahibuhu ay sahibu alkitab, anasema mwenye kitabu katika darasa la 19, yaqul arju الدرس التاسع عشر عمرو أرجو أن تشتري لي هذا الكتاب من الهند عندما تذهب إلى هناك في عطلة الصيف، إنه باللغة الأردية وما وجدته في المكتبات هنا. Nataraji, arju min raja yarju, kama vile daa yad'u. Arju, nataraji, an tashtaria li hadha alkitab, uninunulie hiki kitabu, utaninunulia. An tashtaria li hadha alkitab, an hiyo an harfu nasbin wa masdarin, sawa, tulisema hiyo harfu nasbin wa masdarin mabniyun ala sukun. Tashtaria fi'l mudari' mansubun bi an wa alamat nasbihi fathatun dhahiratun fi akhiri an tashtariya. Nataraji kuninunulia vitabu iki kitabu min alhindi, kutoka India, indama tadhabu ila hunaka, pale unapokwenda huko, fi utlati saifi, katika likizo ya wakati wa saif, wakati wa kiangazi joto. Innahu bilughati alurdiyya, hicho kitabu imeandikwa kwa lugha ya Kiurdu. Wama wajadtuhu fi maktabati huna, na sikukuta kwenye maktabati hapa library. Unaona ukanusha huko, wama ma, unakanusha fi'il madhi kwa ma, sawa eh? Ma wajadtuhu, ma raaituhu, ma qara'tu, ma dhahabna, ma dhahabta, ma ji'ta, ma sallaita. Kwa nini? Kwa ma kwenye fi'il madhi. Na hapa kwenye mudhari pia inaingia, lakini ukikanusha kwenye mudhari najulisha muda wa sasa. Ma adri, sijui sasa hivi. Ma akulu, sili kwa sasa. Ma adhab, kwa sasa siendi. Ayub, ana asifun, mimi ni mwenye kusikitika. Ana asifun, mimi ni mwenye kujuta. Inni, hakika mimi, lan adhhaba, yani kama nasikitika ndugu yangu, mimi sitaenda huko, ningeenda ningekununulia, lakini nasikitika, ni mwenye kusikitika. Inni lan adhhaba, mimi sitokwenda huko. Ila alhindi fi utlati sita, kwenda India kipindi hicho, likizo ya wakati wa saif. Uridu an adhhaba, nataka kwenda mimi kipindi hicho, ila Baghdada, kwenda Baghdad. Ila Baghdada, Baghdada ismun majrurun bi ila, sawa eh? Baghdada ismun majrurun bi ila wa alamatu jarrihi fathatun niyabatan عن الكسرة. لماذا؟ لأنه ممنوع من الصرف. ما المانع له من الصرف؟
Walmani'u lahu min as-sarfi al-alamiyatu wal-ujma, al-alamiyatu wal-ujma. Liazura khaliya, liazura khali, ili nikamtembelee mjomba wangu. Liazura, azura fi'lun mudari'un mansubun bi an mudmaratan. Azura, liazura, sio eh? Azura fi'lun mudari'un mansubun bi an mudmaratan jawazan ba'da lam ta'lili, jawazan ba'da lam ta'lili, wa alamat nasbihi fathatun dhahira wal fa'ilu ana. Nataka kumtembelea mjomba wangu alladhi ya'malu fi sifarati alhindi hunak, ambaye anafanya kazi katika ubalozi wa India huko. Sifara, ubalozi, sifara, eh? Sifara maana yake ubalozi, na safir, safiru maana yake nani? Balozi mwenyewe anaitwa safir. Safir balozi, na jamu yake nini? Safara, safaratun, as-safara al-kiram al-barara, mabalozi wale washenga, wawakilishi, safara. Kwa hiyo anasema kwamba fi sifarati hindi hunak Amr wa ikhwanu wa ikhwatuka ala yadhhabuna ila al-Hind, na ndugu zako hawaendi India. Ala yadhhabuna, naam, yadhhabuna fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi thubutu an-nun. Shazungumza hayo eh, wa alamatu raf'ihi thubutu an-nun. Limadha? Li'annahu min al-af'al al-khamsa, li'annahu min al-af'ali al-khamsa, kwa sababu ni katika vitendo vitano hivi. Wal wawu fa'il, na wawu hapa ni fa'il sahih. Ayub, ayubun au ayubu, ni ayubun au ayubu, ayubu kama mamnu min as-sarf. Naam, huwa hum aidan lan yadhhabu hadha al-ama, wao pia hawataenda mwaka huu. Lan yadhhabu ilikuwa lan yadhhabuna. Kwa hiyo alama yake kunasibishwa na kule kuondoshwa nuni. Kule kuondoshwa nuni ndio niaba ya fatha. Kwa hiyo utasema yadhhabu fi'lun mudari'un mansubun bilan wa alamat nasbihi hadfu nun wal wawu fa'il. Yuriduna an yabqau bil madina, likuwa an yabqauna, wanataka kubakia Madina almunawwara liyahfadhu alqur'ana, wa ili wahifadhi Qur'an. Liyahfadhu ilikuwa liyahfadhuna, yahfadhu fi'lun mudari'un mansubun bi an mudmaratan jawazan ba'da lam ish, ba'da lam at-ta'lil, wa alamat nasbihi hadfu an-nun. Limadha? Li'annahu min al-af'al al-khamsa. Amrun wa akhawatuka, na dada zako Ayub, hunna aidan lan yadhhabna, wao pia hawatakwenda ila al-Hindi fi hadhihi al-utla, hawatakwenda India katika utla hii, katika likizo hii. Lan yadhhabna, yadhhabna sio fi'lu mu'rab, ni mabni kama tulivyosoma darasa nyuma yake. Kwa hiyo inakuwa yadhhabna ni fi'lu mudari mabniyun ala sukun, sio mansubu. So mansubu haiwi ila kwenye kitendo ambacho kinakubali kubadilika. Yadhhabna ibadiliki, ndio kwa hivyo hivyo. Yadhhabna ni fi'l mudari mabniyun ala sukun liittisalihi binuni an-niswa, kwa sababu ya kuungana na nuni niswa. Lakini hapo ilipokana kasema ya kufanyaje, ya kunasibishwa, kwa sababu kuna lan harf nasbi, harf nafyin wa nasbin wa istiqbal, mabniyu ala sukun. Kwa hiyo yadhhabna ni fi'l mudari mabniyun, utasema mabniyun, inajengwa hiyo kwa sukuni kwa sababu kuungana nuni ya niswa. Yuridna an yadhhabna ila makkata, wanataka kwenda Makka. Awalan, kwanza, liyatamirna, ili wakafanyaje? Wakafanya umra. Wayabqaina hunaka shahra, ili waende wakafanya umra Wayabqaina hunaka shahran inda khalatina, wanawatabaki huko mwezi mzima kwa nani? Kwa khalo yetu, mama yetu mdogo. Thumma sayadhhabna ila ar-Riyadh li ziyarati ammina alladhi ya'malu fi ahadi al-masarif hunak. Thumma kisha sayadhhabna, wataondoka, ila ar-Riyadh, kwenda Riyadh, li ziyarati ammina alladhi ya'malu fi ahadi al-masarif hunak, anafanya kazi katika moja ya benki, ahad al-masarif, katika moja ya benki huko. Atarif ahadan min at-tullab al-hunud yadhhabu ila al-Hindi fi hadhihi al-utla, je, unamjua yoyote katika wanafunzi wa India anayekwenda India katika likizo hii? Sami'tu anna taliban hindiya, nimesikia kuna mwanafunzi mmoja wa Kihindi ismuhu Khalid, anaitwa Khalid, sayadhhabu ila al-Hindi qariba, ataondoka India hivi karibuni. Ayub, naam, ndio, ana arifu, mimi namjua. Huwa sayadhhabu fi usbu'i muqbil, yeye ataenda wiki. Sayadhhabu, tulisoma fi'il mudari ambayo ni muda wa sasa na muda ujao, si ndio? Kwa hiyo hii sayadhhabu, hiyo sini hiyo ina maana muda ujao. Kiona sayadhhabu, sayakulu, sayashrabu, sayusalli, saanamu, saakulu, saaqra'u, hiyo sini ina maana nitafanya, atafanya, nitaenda, ataenda, wataenda, utakwenda na kuendelea. Ndio maana hiyo sini au kiona saufa, na ndio maana akasema sayadhhabu fi usbu'i al-muqbili walakinahu lan yarja, lakini hatarudi. Amrun, lima, kwa nini? Ayub, li'annahu maridun, kwa sababu yeye ni mgonjwa. Wasayabqa fi lhindi lililaj, atabakia India kwa ajili ya matibabu. Ataarifu Jaafara, je, unamjua Jaafar? Amr, naam arifuhu lakinahu min Pakistan, namjua lakini anatokea Pakistani. Ayub, yumkinuhu an yashtari hadha alkitaba min Pakistan, inamwezekania yeye kununua kitabu hiki kutoka Pakistani. Fa inna alkutuba alurdiya, kwani vitabu vya Kiurdu mawjudatun fil Hindi wa Pakistana, viko India na Pakistani. Amrun, ashkuruka ya Ayub, jazakallahu khairan, nakushukuru ewe Ayub, Allah kulipe kheri. Saadhhabu ilayhi alana, nitamwendea hivi sasa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam. Fi amanillah, uwe katika amani ya Allah. Huwa hiyo fi amanillah, na wewe unamwambia fi amanillah wa ila liqa, mnaagana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa alaykum assalam. Fi amanillah, fi amanillah wa ila liqa, uwe katika amani ya Allah, basi na uwe katika amani ya Allah mpaka utakapokutana. أجب عن الأسئلة الآتية: أين يريد أيوب أن يذهب في عطلة الصيف؟ أين يعمل خاله؟ لماذا يريد إخوته أن يبقوا بالمدينة المنورة؟ لماذا تريد أخواته أن يذهبن إلى مكة لزيارة من يذهبن إلى الرياض؟ صحح ما يلي. يريد عمرو أن يشتري كتابا فرنسيا من الهند، جعفر من الهند. لن يرجع خالد لأنه يريد أن يدرس الطب. أجب عن الأسئلة الآتية بالنفي مستعملا لن. أتذهب إلى بلدك في عطلة الصيف؟ Tajibu vipi hapo? Tumia jibu majawabu yako kwa kuitumia lan, unakanusha kwa lan. Unaulizwa atadhhabu ila baladika fi utlati sayf, utasemaje? Lan adhhaba ila baladi fi utlati sayf. Atadhhabuna ila almal'ab hadha almasaa ya ikhwan? Naam, lan nadhhaba إلى الملعب هذا المساء. أيذهب زملاؤك إلى المتحف غدا يا علي؟ لن يذهب زملائي أو لن يذهبوا. Unaelewana eh? Muthaf maana yake nini? Kwenye makumbusho eh? Sehemu ya makumbusho. Atalabuna kurata alqadami hadha almasaa ya ikhwan? Mtajibu vipi? Lan talabu, sio? Itakuwaje? Atalabuna lan nal'aba. Sayarji'u al-mudiru min Juddata ghadan ya ustadh. Utasemaje? Lan. Ta'ammal adawat an-nafi al-atiya. Ta'ammal adawat an-nafi al-atiya. Zingatie zana za kukanusha zifuatazo. Zizingatie zana, yani nyenzo, vyombo vinavyokanushia. Dhahabtu ila suqi amsi, utasema ma Dhahabtu ila suqi ams. Idhan adatu nafi huna ma. Adhabu ila suqi kulla yawmin, kwenye fi'il mudari utasema la adhabu ila suqi kulla yawmin. Saadhabu ila suqi ghadan, lan adhhaba ila suqi ghadan. Muda ujao utasema saadhhabu, nitakwenda. Kama unakanusha lan adhhaba, si muda ujao, saadhhabu nitakwenda. Kwa hiyo ukikanusha unaweka vile vile istiqbal, lan adhhaba, sitokwenda. Iqra al-amthilata al-atiya, soma mifano ifuatayo. Naam, someni tumalize, tuingie darasa nyingine, twende. Inni mut'abun jidda, mimi nimefanyaje? Nimechoka ama nimechoshwa. I'm tired. Nimechoshwa. Inni mut'abun jidda, kwa maana ndio nimechoka. Falan akhruja min albayti alyawma, sitotoka leo nyumbani. Naam, athalith lan salata abadan, lan asmaha lakum bidukhuli ba'da bad'i dars fi almustaqbal, sitawasamehe kufanyaje? Sitawaruhusu kuingia baada ya kuanza somo muda ujao. Lan ahliqa, sio lan ahluqa, sitonyoa ndevu zangu. Lan ahliqa lihiyati abadan, milele. Lan yarji'a abi min makkata qabla ramadana. Min makkata, min harfu jar mabni ala sukun, makkata ism majrurun bi min wa alamatu jarrihi fathatun niyabatan an al-kasrati. Limadha? Li'annahu ismu alladhi la yansarif wal mani'u lahu min as-sarfi al-alamiyatu wat-ta'nith. Al-alamiyatu wat-ta'nith. السابع لن نشرب الخمر أبدا، hatutakunywa pombe milele. Lan nashraba al-khamra abadan. Au tasema insha Allah, nafai kusema insha Allah, sita kunywa pombe milele insha Allah. Nafai aqida hiyo. Au wallahi sitakunywa pombe, kwa kati yako pale al-khandaris, pombe khandaris. طيب endelee, nasoma lugha tusome aqida. قال اليهود لموسى عليه السلام يا موسى
يا موسى
لن نصبر. إعراب نكواجي لن حرف نفي ونصب واستقبال مبني على السكون. نصبر فعل مضارع منصوب بلن وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخر والفاعل نحن، فاعل wake ni sisi au sivyo? Kuna dhamiri imejificha hapo, nasbiru nahnu. Irabu nataka kukaa urudie rudie hata kama unaijua wewe unaikariri tu hiyo hiyo, ushaijua basi kariri muda wote, popote utakapoiona, hata maneno ya usiku utaikumbuka, kwa sababu at-takraru taj'alu al-himara fasiha, kurudia rudia kunamfanya punda kuwa ni mwana wa chuoni. Tenda naye mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, shamba mara ya nne, mara nyingine unamwachia kamba tu, nenda nenda, idhhab. Kama umemzoesha Kiarabu maana wanyama pia wanasikia, utavyomzoesha na yeye atafuta hivyo hivyo, mwambie idhhab ataenda, mwambie go ataelewa, vyovyote utakavyomzoesha mwenyewe. Simama atasimama. Allah alipokuwa ni qadir, vile utavyomzoesha mnyama wako, awe paka awe kuku awe njiwa, vyovyote vile ukimzoesha basi atanani. Ukisema njoni watakuja wote, kama ni kuku wote watakuja, sio kuna mlo hapo. Tokeni hapo, wataondoka. Lakini hapa takrar, kurudia rudia mpaka wanaizoea ile kauli. Wa at-takraru taj'alu al-himara faqiha, kama wanavyosema. Tayib, qala an-nabiy
قال النبي صلى الله عليه وسلم: من لبس الحرير في الدنيا فلن يلبسه.
Allahu musta'an. Man labisa al-harira fi dunya, atakayevaa hariri duniani, kwa sababu ni haram kuvaa hariri, mwanamume ni haram, umeelewana eh? Kwa hiyo man labisa al-harira fi dunya, atakayekunywa atakayevaa hariri hapa duniani, falan yalbasa. Unaona eh?
Falan yalbasa, fi'lu gani yalbas? Fi'l mudari mansubi bila wa nasbi fathatun dhahira, yalbasa. Falan yalbasahu, hatoivaa hiyo hariri fil akhirah, akhira, sababu ni katika mavazi ya peponi hayo, tumeivaa huko duniani. Basi katazo lile wewe umeona linakucheleweshea muda, nimekatazwa pombe, ukaona linakucheleweshea muda, ukanywa pombe, basi dunia akhira hutainywa pombe. Na pombe akhira iko, lakini si pombe hii mataputapu, inaondosha akili. Ile kule ukinywa ndio unazidi uchangamfu na akili inazidi. Pombe ya akhira. Umekatazwa mziki, hukuikubali wewe, kama ucheze mziki hapa hapa, kwa sababu una madhara mengi sana, yanasababisha matatizo mengi. Basi lakini ukakoma ukauacha mziki wa hapo, utaenda kupata mziki wa akhira. Au hakuna mziki peponi? Mziki wa peponi hamna? Nauliza swali, kuna mziki au hamna? Na katafuteni kwenye Qur'an, aya iko inazungumzia masuala ya furaha, na wanawachuoni wakatafsiri kwa maana ya mziki, lakini usiufananishe mziki wa huko na mziki wa hapa. Mziki wa hapa unakuwa hauna adabu. Sayyid, wallahu a'lam. Anasema rawahu al-Bukhari, adkhil lana ala al-af'al al-atiyati wadbit awakhiraha. Adkhil lan ala al-af'al al-atiyati wadbit awakhiraha. Ingiza lan juu ya vitendo vifuatavyo na dhibiti miisho yake. Haya, maana yakhruju, taktubina, yashrabuna, yaghsilna, adkhulu, taftahna, taakulina, tajlisu. طيب، الكلمات الجديدة. آسفون maana mwenye kusikitika, ismu fa'il hiyo ni mwenye kusikitika. Nikisema asafu nasikitika, ndio fi'il mudhari. Asaf, asafu nasikitika, asifun mwenye kusikitika. Kiarabu hicho. Sifara, sifara maana yake nini? Ubalozi. Amun jamaa yake awamun, miaka hiyo. Hindiyun jamaa yake hunude, Wahindi. Khamrun jamaa yake khumuru, mapombe yale. Ndio Kiswahili chake jamaa yake mapombe, au si? Au pombe. Khumuru ni pombe hizo. Maujudun chenye kuwepo, yupo, kipo. Mutaabun mwenye kuchoshwa ama mwenye kutoka. Harirun hariri. Ad-dunya dunia, Ad-dunya dunia. Al-akhirah akhira mwisho. Mustakbalun muda ujao. Badiun kuanza. Ahadun yeyote. Abadan milele. Labisa au labasa, labisa yalbas, labisa yalbas, amevaa anavaa. Sabara yasbiru, amesubiri anasubiri. Taraka yatruku, ameacha anaacha. Itamara yatamiru, amefanya umra anafanya umra. Umratun. Naendelea darasa inafuata, muda si huko. Tayib, ad-darsu al-20, somo la 20. I'rabu al-musanna, i'rabu ya uwili. Ahaduhuma wal akharu, tutaisoma pia neno ahaduhuma na tutaisoma wal akharu wa ihdahuma wal ukhra. Hizo zote kwa ajili ya mwanamume na mwanamke. Ahaduhuma ya ahaduhu, kama unazungumzia wanaume wawili, ya ahaduhuma. Kama ni wanawake watasema jaati ihdahuma. Kwa mwanamume watasema ahadu, kwa mwanamke watasema ihda. Ya talibu al-akharu, amekuja mwanafunzi wa kiume mwingine. Wajaati talibatul ukhra. Umesikia jamani? Sio kavuruga vuruga, jaa talibu al-ukhra, jaa talibu al-akharu wajaati at-talibatu al-ukhra. Jaa ahaduhuma wajaat ihdahuma. Ndio maana hizi nukta hapa. Kwa somo la 20 tunazungumzia I'rabu al-muthanna, i'rabu ya muthanna. Tumesema muthanna tushaipita hii kwamba inapokuwa mahala pa dhamma, inaporufaishwa kwa dhamma, inapokaa mahala pa dhamma inarufaishwa kwa nini? Kwa alif. Inarufaishwa kwa alif. Inapokaa mahala pa nasbi na jarri itakuwa kwa nini? Fa ya. Hadha ma'ruf inda al-jami' min at-tullab. Hii jambo liko tunatambuliwa kwa wanafunzi wote wanaosoma dini. Kwamba muthanna inakaa inarufaishwa kwa alif, inanasibishwa na kujarishwa kwa ya. Kama ni jina lakini hatuzungumzii kitendo. Kama ni jina. Na kadhalika tunasoma sifa ahadu na ihda na akhar na ukhra. Ahadu na nini? Ahadu mwenzi kinyume chake ahadu ihda. Jamani, hizi alama hizi ina maana kinyume, hiyo ni alama ya reli, maana yake ni kinyume. Alafu na akhar, kwa hiyo anasema ahadu inaendana na ihda. Hiyo ilikuwa ni sifara, safirun, safaratu, mudhakkar, ahadu mudhakkar, na hapa mudhakkar muannath. Ahad, ihda, akharu, ukhra. Ndio nukta ambayo tunaisoma hapa kwenye darasa hii. Nukta haina uzito sana, darasa nayo ni fupi tu. Tayib, ad-darsu tasa, ad-darsu al-20, somo la 20. Anasema kam suratan hafidhta ya Bashir, kam suratan hafidhta ya Bashiru, umehifadhi sura ngapi Bashiri? Hafidhtu suratan wahidatan. Anataka lete msanna hapo. Kwa anaanzia kwenye umoja kwanza. Sisi tunajua kwenye Kiarabu, kwenye lugha ya Kiarabu kuna al-mufrad, al-musanna wal-jamu. Fahimtum? Fi lugha al-arabiyya al-mufrad wal-musanna wal-jamu. Ama katika mambo ya fiqh kunakuwa kuna umoja. Tunasema katika mambo ya fiqh hakuna masala ya uwili. Wingi wake unaanzia kwenye mbili. Yaani watu wakiswali wawili jamaa washaipata na kwa msikitini kwao, au mpaka wawe watatu. Wingi unaanzia mbili kwenye fiqh, jamaa inakuanzia wawili. Umeelewana? Lakini kwenye lugha ya Kiarabu wawili bado haijakuwa wengi hao. Tofauti na mambo ya fiqh. Sasa tunasoma lugha. Wa kam suratan hafizta ya Umaru? Ana hafiztu suratain. Hapo sasa ana hafiztu suratain, nimehifadhi sura mbili. Tayib, hafiztu inakuwa fi'lun wa fa'il, kitendo na mtenda. Kitendo na mtenda iko wapi hapo? Ni taa ambayo ni dhamiri, sio herufi hiyo. Muonekano unaonekana ni herufi, lakini ni jina hilo. Hiyo tu na haiti tu inaitwa taa. Kwa hiyo inakuwa ni dhamir mabni ala sukun, mabniun ala sukun. Na ni fa'il. Neno suratain, hafidhtu suratain, irabu yake inakuwaje? Maf'ulun bihi mansubun kwa swadi, sio kwa chini.
Maf'ulun bihi mansubun. Tunajua tofauti ya swali na sini. Mansubu yenye kunasibishwa, mansubu kwa sini yenye kunasibishwa, yenye kunasibishiwa nacho, na mansub ni yenye kunasibishwa kwa fatha manake, au yenye kusimikwa, kusimamishwa, nasaba. Kwa hiyo maf'ulun bihi mansubun wa alamat nasbihi alya niyabatan an alfathati li'annahu musanna, kwa sababu hii ni uwili. Na hiyo nuni inafanya nini hapo? Wanunu iwadun an tanwini fi ismi mufrad. Elewa hivyo tu. Elewa hivyo, ukielewa hivyo ni ilmu tosha. Muawiya ya abati, tulisema ya abati maana yake nini? Ya abi, watau iwadun an ya almutakallim. Saa hiyo imekaa badala ya ile ya mutakallim, badala ya kuwa useme aba abi unasema ya abati. Irabu yake inakuwaje? Utakuja kuijua insha Allah. Ya al-yawma mudarrisani, wamekuja leo walimu wawili jadidani. Haya, twende. Mudarrisani inakuwa ni nini? Fa'il, sawa, kwa sababu ni jaa, wamekuja. Waliokuja kina nani? Mudarrisani. Kwa hiyo inakuwa fa'ilun, marfu'un wa alamatu raf'ihi al-alif niyabatan عن الضمة. لماذا؟ لأنه مثنى والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. نجديدان تكون نعت صفة، ونعت المرفوع مرفوع، wanasema hivyo. Na sifa ya kile kilichorufaishwa hapo nyuma basi nacho kitakuwa ni marfu. Ahaduhuma lilfiqhi mudhakkari, ahaduhuma, hao walimu wao mmoja wao, kwa sababu ni wanaume, sio ihdahuma, ahaduhuma. Wal akharu lilhadith, mmoja wao ni mwalimu wa fiqh na mwingine ni mwalimu wa hadith. Bashiru ya abati, e baba yangu, qara'atu al-yawma kalimataini jadidataini fi hadha alkitab, nimesoma leo maneno mawili mapya katika hiki kitabu. Qara'atu al-yawma kalimataini, inakuwaje irabu yake? Kalimataini maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-ya'u li'annahu niyabatan an fathati li'annahu musanna والنون عوض عن التنوين في اسم مفرد. جديدتين في هذا الكتاب. Nimesoma maneno mawili mapya. Nimesoma leo maneno mawili mapya. Mauma yapi hayo? Huma nayo almushtu walmikhadda. Almushtu walmikhadda. Mushtu maana yake nini? Kitana au kichana, chanuo au shanuo, ipi sawa sawa? Kitana au kichana? Kitana, kitana cha kutania. Aha. Na shanuo ama chanuo? Shanuo la kushania, sio? Au chanuo la kushania. Tayib, almuhimu kwamba neno almushtu ni kifaa kinachotumika kwa ajili ya kulainishia nini? Kunyoshea nywele. Ndio inaitwa almushtu ama liha ama ndevu. Walmikhadda, mikhadda limetokana kwenye neno khaddun, ismul ala hiyo wanasema khaddun. Khaddu maana yake ni shavu, si maarufu hadha. Khaddun shavu inaitwa khadd. Wala tusair khaddaka linnas, usije ukafanyaje ukawatazama watu kwa dharau, ukamwangalia mtu kwa hapa shavuni, mbaya sana. Ndio maana katika tabia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiitwa ya Muhammad anageuka mzima mzima. Na ndio shujaa, unajua aliyekuta ni nani? Yaani wakati wote umejiandaa na mapambano, kwa sababu watafutwa na watu wengi na majini mengi yanakutafuta wewe. Kwa hiyo ukisikia waitwa, sio geuka namna hii, geuka mzima mzima. Kama kuna mapambano yaanze. Na ndio tabia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio muangalia mtu kwa nini hapo. Akikuita una nani ananiita fulani. Sana naye. Shamdharau tayari. Mbaya hii. Geuka kwa adab. Geuka wote. Fulani unageuka. Umeelewana eh? Usifanye una time na muda, muda huna. Ha? Unajua anakuta pengine ni mkweo.
Sauti tu hujui, lakini ukipinduka hivi kumbe ni mzee. Unafanyaje? Haifai. Maana lugha muda wote natakiwa lugha nzuri, bila hivyo utakuja kuumbuka katika jamii. Nakumbuka kuna jamaa mmoja, hili jambo nimelishuhudia mwenyewe kwamba hivi vyoo hivi wakati wa swala wamefika, vyoo vichache, watu wengine wako chooni. Jamaa akaja, wewe toka ulipoingia hujatoka tu humo. Toka. Kwani kuna pilau humo? Kimya. Sasa watu wa kijijini unawajua, watu wote pale watu wameoleana. Alipotoka katoka mkwewe. Wallahi wa billahi, katoka mkwewe katika choo. Umeelewana? Sio mkwewe kwa maana kwamba yeye huyu aligonga mlango kwamba kaozesha binti, la, yeye kaozeshewa, kapewa binti. Yule kwa ndani baba yake, baba wa mkewe. Hakutawaza kaondoka, akaenda kutawaza sehemu nyingine. Sasa lugha mbaya hazifai. Kwenda katika msikiti, katika sehemu, toa lugha nzuri. Gonga mara kiadabu na gonga mara kama kuna mtu kaa tulia. Kama anachelewa usipate shida. Inawezekana kashashikwa huko pengine anaumwa au ashakufa huko ndani. Wewe waropoka tu. Kwa sababu kashazidiwa, ameshafariki. Kwa hiyo wasema ni maiti. Kwa hiyo adabu inatakiwa. Tunaendelea darasa hili. Sahihi. Anasema a'rafta maanahuma, umeelewa maana zake? Naam, sa'altu almudarrisa fasharaha li maanahuma. Nimemuuliza mwalimu akanishereheshea, akanifafanulia. Sharaha li, akanifafanulia nini? Maanahuma, maana yake. Katika utundu wa kukijua Kiarabu, angalia vitendo vile viibe. Vile vitendo viibe, alafu iba ile herufi inayokuja mbele, herufi ya jari. Tumeelewana? Kwa mfano ushairi na dhahaba. Dhahaba mara nyingi ukiangalia ukichunguza inakuja na ila. Basi katika matumizi yako tumia ila. Ushaona? Sharaha li. Kwa hiyo imekuja na harfu ya jari. Kwa nini hakusema sharaha fi, sharaha li? Kwa hiyo itakuwa sharaha li, sharahtu laka, nimekushereheshea, sharahtu lahu. Kwa hiyo unaiba vitu kama hivyo. Najua kwamba kumbe sharaha inaendana na lamu ya jari. Sharahta lana, umetufafanulia. Tumeelewana? Namna yajibu alaina, yajibu inaenda na ala. Kwa hiyo haiwezi kusema yajibu lana, yajibu alaina kwa maana ya kupasa. Kwa hiyo ushajua kwamba kumbe wajaba inaendana na ala, wajaba alaina, wajaba alaika, hivyo hivyo. Sio yajibuka inakupasa wewe, sio yajibuka wala wajabaka, wajaba alaika. Yajuzu alaina, hivi ukisoma soma kweli katika usomaji wako unaona yajuzu alaina au yajuzu lahu, yajuzu lana. Kwa hiyo unakwambia yajuzu na lana lahu, lana. Vitendo ndio vile unaviiba na zile herufi za jari zinazokuja mbele yake, basi utakuwa mzuri kwenye kuongea Kiarabu. Kuongea tu hivi hivi kwamba dhahabtu fi suqi, nimeenda sokoni. Dhahabtu fi suqi. Sawa hiyo? Dhahabtu ila, sawa? Sallamtuka walam tarud alayya salam. Nimekusalimia hapo kunirudishia salamu. Eti sallamtuka. Sio nimekusalimia, hii nimekusalimisha. Sallamtuka nimekusalimisha. Kwani salama ina nini? Hata kwenye Qur'an, assalamu ala, assalamu alaykum, alayhi salatu wassalam. Tunaelewa? Kwa hiyo kwamba ni kitendo cha sallama kinaendana na ala, kusalimia kunaendana na ala. Basi sallamtu alayka, usallimu alayka, fulanu yusallimu alayka, sio fulanu yusallimuka. Eti anakusalimia. La, fulanu yusallimuka. Mwambie aina yusallimu, wapi ananisalimisha kwa nani? Anataka nipeleke wapi? Kwa hiyo angalia vitendo vinavyokuja baada yake. Herufi za jari ni muhimu sana. Pamoja mara nyingine herufi za jari huwa zinasaidiana zenyewe kwa zenyewe, na hizo baada ya kukaa hii kakaa hii, lakini hilo linahitaji utaalamu. Kwa hatua ya kwanza jaribu kufanya namna hiyo. Kadhalika anasema ana alana adhabu ila suqi, mimi sasa hivi naenda sokoni. Aturiduna shay'an, mnataka chochote? Uridu daftara Umar, anasema nataka daftari. Indi daftarani wa uridu daftaraini akharaini. Umeona hapo? Indi daftarani kwenye musanna rafu marfu, wa uridu daftaraini, nina madaftari mawili, ninalo madaftari mawili na nataka madaftari mawili tena akharaini, sio ukhrayaini, akharani kwa sababu mudhakkari.
Akhar mufrad, akharaini madaftari mawili mengine. Bashiru indi milafani saghirani, ninayo mabuku mawili mafaili mawili madogo. Wa uridu milafaini kabiraini, nataka mafaili mengine mawili makubwa. Min aina laka hadha alqalamu aljamil dhul launaini ya Bashir? Umepata wapi kalamu nzuri yenye rangi mbili Bashir? Bashir ishtaraituhu, nimenunua. Kama ishtaraita, kwa kiasi gani umenunua? Ishtaraituhu birialaini, nimenunua kwa riali mbili. Haya, tufanye mazoezi haraka haraka. Ajibu an al-as'ilati al-atiya. Kam suratan hafidha Bashir? Kam suratan hafidha Umar? Bikam ishtara Bashir min al-qalam? Taamal ma yali, zingatia yafuatayo. Al-marfu' ya al-mudarrisu fi Rabi'a, jaa fi'l madi mabniyun ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab. Al-mudarrisu fa'ilun marfu'un وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. جاء المدرسان، جاء فعل ماض مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. المدرسان فاعل مرفوع وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. رأيت المدرس، رأيت تسمع فعل وفاعل، المدرس مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. رأيت المدرسين، المدرسين مفعول به منصوب وعلامة نصبه الياء نيابة عن الفتحة لأنه مثنى والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. ذهبت إلى المدرس، إلى حرف جر مبني على السكون، المدرس اسم مجرور بإلى وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. إلى المدرسين، المدرسين اسم مجرور بإلى وعلامة جره الياء نيابة عن الكسرة لأنه مثنى والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. أجب عن الأسئلة الآتية مستعملا المثنى. Jibu maswali yafuatayo kwa kuitumia muthanna. Kam akhan laka, utajibu vipi hapo? Li akhawani au akhani? Akhawani, nao kaka wawili. Kam kitaban indaka? Indi kitaban, katika hali rasmi. Kam taliban jadidan jaa al-yawma? Jaa al-yawma talibani jadidani. Kam darsan baqiya fil kitab? Baqiya fil kitab darsani. Kam taliban kharaja min al-fasli? Talibani. Kam rajulan mata fil hadithi? Watu wangapi wamekufa katika ajali, katika tukio yani alhadith, tukio. Ajibu anil as'ilati al-atiyati mustamilan al-musanna. Al-musanna hapa sasa ni musanna, yani mansubu. Hii kule ilikuwa ni marfu, hapa ujaze mansub, mnasibishwa kwa ya. Kam lughatan taarifu? Tasema a'rifu lughataini. Kam suratan hafidhat ya hafidhti ya Maryam? Kam suratan hafidhti, kwa sababu Maryam hafidhti ya Maryam. Atasemaje Maryam? Hafidhtu suratain. Kam risalatan katabta ya Ahmadu? Katabtu risalatayn. Kam hayatan qatalta ya ammi? Qataltu hayatayn. Nyoka nyoka. Nyoka inaitwaje? Alhayya. Nasema innal asa min al-usayya wal af'a bintu al-hayya. Warabu wa maneno yao, innal asa min al-usay, sidharau kitu ukaona ni kama hiki kile kikubwa, ukaona kile ndio kina thamani sana kile. Hiki kile kikubwa kimeanzia huku. Ile fimbo uliona ikawa fimbo imeanzia kwenye kijifimbo kidogo. Kama ni mtu umeanzia wapi? Chini. Innal asa min al-usayya wal af'a, na jichatu al af'a chatu, joka kubwa, joka kuu. Wal af'a bintu al-hayya, Joka kuu unaliona ile ni binti wa haya wa nyoka mdogo. Kaanzia kwa nyoka mdogo akakua akakua likawa kubwa. Wewe hata kama unasoma durus ilm, unachokisoma hata kama kwa kaida, usidharau. Yule kule aliyekuwa mpaka akawa amejulikana kwa umaarufu, Ibn Baz, Sheikh Al-Albani, Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Uthaymeen, Fauzan na wengineo, wote wameanza kwenye kaida kusoma, ndio eh? Hawajaanza huko. Si lazima usome maneno yale kwamba yapa yapa yapa, si umeelewa? Au kwa vile wale Waarabu hana haja, hakuna haja ya kusoma kaida. Ipo haja au hamna? Kwa nini? Kwa sababu hata Mswahili anaongea na nini, lakini akifika umri wa miaka 7 hata alikuwa shule, lakini maneno tayari aweza kuongea maneno yote anayajua, lakini mpe kitabu yale yale aliyoyaongea kwamba hebu yasome haya hapa ni maneno gani, hayajui. Si mnaelewa eh? Sasa kiwa asome sasa ili kumbe hili ndio hili linaandikwa hivi. Wa hakadha dawalaik. Tayyib. Kam daftaran ishtaraita ya akhi? Ishtaraitu daftarain. Kam su'alan sa'alaka almudarrisu? Sa'alani su'alain. Sa'alani, si ndio? Kam su'alan sa'alaka almudarrisu? Sa'alani su'alain. Kam ta'iratan ra'aita fil matari? Ra'aitu ta'iratayn. Kam mindilan ghasalat ukhtuka? Ghasalat mindilain. Kam mushtan turidu? Uridu mushtaini. Kam mikhadatan ala saririka? Mikhadda tumesema nini? Mto huo. Kwa hiyo tulitoa tu asili yake ni khadu, ni shavu, lakini hatukusema maana yake nini. Lakini mikhada chombo cha kulalia ambacho unakiweka shavuni, ndio maana ikaitwa mikhada. Al-khaddu ni shavu, al-khaddu ni shavu. Anasemaje yule mshairi? Idha wa kullun yadai waslan bi Layla wa Layla la tuqirru lahum bidhaka. Sawa. Tayib. Kadhalika anasema ajibu an al-as'ilati al-atiya mustamilan al-musanna. Tumia musanna hapo eh. Bikam riyalan ishtaraita hadhihi al-majallata ya Amina? Tasemaje? Ishtaraitu al-majallata bi ayi shay. Hapo anataja kiwango cha pesa eh. Biriyalaini. Bikam dularan ishtaraitum hadhihi al-azrara ya ikhwan? Ishtaraitu hadhihi al-azrara, ishtarayna hadhihi al-azrara bi dolaraini. Dola hizo eh. Dola mbili. Dola. Zikiwa nyingi zinaitwaje? Dolaratun. Hiyo ni mufrad jamani, dolar ni mufrad. Wingi wake dolaratun, kama vile riyal, riyalat. Tayib, al-azrar ni vifungo kama vya kanzu, kama vya shati, kama vya gauni, zinaitwaje? Azrar. Mufrad yake zirrun. Zirrun, kifungo kimoja. Bikam rubiyatan ishtaraytunna hadha almushta ya akhawati? Watasemaje? Ishtaraina bi rubia taini. Rubia maana yake nini? Rupia, pesa ya rupia eh? Ya wapi hiyo? Na rupia ni pesa ya wapi? Na eh? Unasema sio Ujerumani, bado una uhakika. Rupia ni pesa wapi jamani? Ha? Ha? Bara la Ulaya. Kwa hiyo bara la Ulaya wote wanatumia pesa hiyo, sio? Inawezekana kwa bara lazima watumie pesa aina moja. Kwa hiyo bara la Afrika pesa yote ni shilingi. Tushasema huko nyuma. Kadhalika anasema bikam junaihan ishtaraita hadhihi almir'ata ya ummi? Tasema ishtaraituha bi Junai haini. Pound. Pound nayo ni pesa yapi? Na Uingereza. Lakini rubia imeshinda ni wapi? Na India. Sio Ujerumani. Sio bara Ulaya. Bikam lughatan katabta al-unwana ala ad-darf ya Ali? Katabtuhu بلغتين. من كم بابا خرج الطلاب من الكلية؟ خرجوا من البابين. إلى كم صيدلية ذهبت يا حامد؟ ذهبت إلى صيدليتين. صيدلية nini؟ Pharmacy. Duka la dawa au sehemu ambayo patikana dawa, صيدلية. في كم صحيفة قرأت هذا الخبر؟ قرأت في صحيفتين. بكم جامعة درست؟ درست جامعتين. كم جامعة في بلدكم؟ في بلدنا جامعة ثاني. بكم ريالا؟ بكم ريالي. Angalia njia zote zinajuzu eh? Kilahuma sahih, anakwambia hapo. Bikam riyalan, umesema riyalan kwa sababu ni tamyizi ya kami na kwa mansub mufrad, sawa eh? Bikam riyalan. Na unaweza ukasema bikam riyalin kwa maana hiyo riyalin imeifuata kam pale ilipokaa kam, imekaa mahala pa nini? Fajari, au sivyo? Sababu kuna baya harfi ya jari. Kwa hiyo ukisema bikam riyalan kwa maana hiyo riyala ni tamyizu mansub ya kam, na ukisema bikam riyalin, riyali inakuwa ni majururu kwa sababu ya nini? Inamfuata kam katika irabu. Kwa nini? Kwa sababu kam hapo ilipokaa bi imekaa mahala pakuwa ni majururu. Kwa na hii itakuwa ni badali yake, badali ya kam. Elewa hilo. Sanni alkalimat allati tahtaha khatun, yape uwili maneno ambayo chini yake yana mstari. Sanni alkalimat allati tahtaha khatun, yafanye musanna maneno ambayo chini yake yana mstari. Fi baitina thallajatun, haya, fi baitina thallajatani, sio eh? Dakhala dukana albarihata lisson, sasa dakhala dukana albarihata lissan, wezi wawili hao wameingia dukani jana, wezi wawili. Raaitu fi maktabi albaridi barqiyatan laka, tasema raaitu fi maktabi albaridi barqiya, barqiyatani, barqiyataini, barqiyatain, kwa sababu raaitu, au sivyo? Saashtari mitra min hadha alqumash, barqiya ni barua au telegram. Saashtari mitra min hadha alqumash, nitanunua mita moja ya hiki kitambaa. Alqumash, kitambaa cha nguo eh, ni kwa kumash kabla hakijashonwa. Ikishona na kwa si kitambaa tena, pengine ni gauni au kanzu, shama jina hili. Au unaweza kuuliza min ayi naw min ayi nawi alqumash hadha, hii ni katika aina gani ya kitambaa? Katika vitambaa vya sasa. Jamu aqmisha, vitambaa aqmisha. Dhabaha abi, kwa hiyo saashtari mitiraini eh? Dhabaha abi dajajatan, utasema dhabaha abi dajajatan, dajajataini eh? Ndio aliyochinjwa bwana. Ashrabu kuban min al-labani kulla yaumi, utasemaje? Ashrabu kubaini, na kunywa glasi mbili za maziwa kila siku. Kubaini, kub. Kubu ni glasi ambayo isiyokuwa na mkono. Yenye mkono inakuwaje? Kuz. Yenye mkono inaitwa kuz kwa zai eh? Kuzun. Ze, kuzun ambayo inayo mkono. Isiyokuwa na mkono inaitwa Sasa kule peponi hakuna kuz, kuna kub. Unaelewa? Hata hapa duniani cha starehe hapo ni kipi? Kile chenye mkono au kisichokuwa na mkono? Ili usikie raha kwamba wanywa kinywaji ni kipi? Chenye mkono eh?
Ha? Zinazidiana sio? Yaani uone kwamba hapa ni Masha Allah, huyu ana kombe lake lina mkono na huyu haina glasi yake haina mkono. Yupi ambaye anaonekana kwamba katumia gharama kubwa ni nani hapa? Chenye mkono sio? Haya, tunaenda. Mambo ya dunia hayo. Tilka dunya. Kadhalika anasema indi riyalun, utasema indi riyalani, uridu riyalan, uridu riyalaini, ishtaraitu hadha zirra biriyali. Zirra maana yake nini? Kifungo. Utasema kitu kita kifungo, sio kile kifungo cha kufunga mtu gerezani. Kifungo yani cha kufungia kama hivi. Hii kimoja kinaitwa zir. Hii ni zir. Vikiwa vingi hivi azrar. Usije ukasema auzar ukakosea Kiarabu, kusema auzar. Auzar ni mizigo, madhambi. عندك أوزار كثيرة في قميصك. نعم. Kwa
Kwa baa biriani.
biriali.
Fungo inaanza kwa hiyo biriani.
Biriali na birialaini. Sijakuelewa nakusudia nini?
Yaani nilikuwa nakusudia inaanza kwa baa hiyo.
Ishtaraitu hadha zirra bi riyali. Kwa hiyo bi maana yake kwa. Sio kwamba neno moja lote hilo, ba harfi ya jari, bi riyali. Yenyewe ni rialu, ni riala, ni riali. Kwa hiyo kwa bi riyali imejarishwa hapo. Arifu lughatan, utasema arifu lughatain. Fi baladina lughatun wahidatun. Fi baladina lughatani ithnatani. Tasema hivyo, hiyo wahid maana ithnatani. Fi baladina lughatani ithnatani. Hadha alqalamu bidulari, hadha alqalamu bidularaini. Katabtu risalatan ila abi, katabtu risala sayi ila abi, yakfini alana junaihun. Inanitosha ni paundi moja. Yakfini alana junaihun. Utasemaje hapo? Junaihani. Ij'al kulla min alkalimat alatiyati fi jumlatin. Kitabani, kitabaini, talibaini, talibani. Haya, ito jumla utasemaje kwenye kitabani? Tunga sentensi hapo itakuwa kitabani. Iwe hivyo hivyo, wala usibadilishe. Iwe marfu hivyo hivyo. Utasemaje? Indi kitabani. Na kitabaini utasemaje? Ishtaraitu kitabaini. Na talibaini raaitu talibaini. Na talibani ya talibani. Taamal al-amthilata al-atiya li ahaduhuma wal akharu. Zingatia mifano miwili ifuatayo. Zingatia mifano ifuatayo. Mfano wa ahad na mfano wa akhar. Li akhawani ahaduhuma tabibun wal akhar muhandisun. Lakini mudhakkar hiyo. Kwa zingatia hilo. Lihadhihi alhafilati babani ahaduhuma lidukhuli wal akhar fil khuruj. Ili gari la abiria ama basi lina milango miwili, mmoja katika mlango huu ni wa kuingilia na mwingine wa kutokea. Indi qalamani ahaduhuma azraqu wal akharu ahmaru. Nazo kalamu mbili, moja katika hizo mbili ni nini, rangi gani? Azraqu blue, wal akharu ahmaru, nyingine nyekundu. Indi mu'jamani, ninazo kamusi mbili, ahaduhuma inkliziyun wal akharu faransiyun. Zote ni mudhakari jamani hizo. Anakuambia uzingatie. Lana baitani ahaduhuma fil madinati, nazo nyumba mbili, moja yao iko Madina, wal akharu fil qarya, moja iko mjini, moja iko kijijini. Ishtaraitu qamisaini ahaduhuma li wal akharu li akhi saghiri, moja ni yangu na moja na nyingine ya ndugu yangu mdogo. Nimenunua kanzu mbili. Hiyo ni mudhakkari kwenye ahaduhuma na akhar. Je, Kwenye ihdahuma na ukhra, taamal al-amthilata al-atiyata li ihdahuma wal ukhra. Li ukhtani ihdahuma mudarrisatun wal ukhra mumarridatun. Sifa za kike eh? Indi sayaratan ihdahuma hamra'u, sio ahmaru, hamra'u, wal akharu bayda'u. Umeelewa jamani eh? Kwenye rangi sasa, kama unamsifia mwanamke hata kuwa ahmar, Zainabu ahmar, Zainabu hamra, Maryamu bayda, bayda ala wazni fa'ala. Kwa mwanamume na katika mzani wa af'al, mwanaume anakuwa katika mzani wa nini? Wa af'al. Mwanamume huyo hii inakuwa ni mudhakkar, na kwa mwanamke inakuwa nini? Fa'ala, muannath. Mfano abyadu, utasemaje kwa mwanamke? Utasema bayda, namna hiyo. Abyadu wengine tanwini, abyadu bayda. Kwa hiyo zingatia hilo. Kwa hiyo utasema indi sayaratani ihdahuma hamra'u wal ukhra bayda'u. Fi qaryatina madrasatan ihdahuma mutawassitatun wal ukhra thanawiyya. Kuna madrasa mbili, ni shule mbili, moja mutawassita na nyingine ya sekondari thanawiyya. Katabtu al-yawma risalatayn ihdahuma li abi wal ukhra li sadiqi. Ja'at mudarrisatan jadidatan ihdahuma lisira, wamekuja walimu wawili wa kike, mmoja wao ni mwalimu wa sira, wal ukhra litafsir, na mmoja na mwingine ni wa tafsiri. Almudhakkar ahadun, almuannath ihda. Taamal al-amthilata al-atiya, zingatia mifano ifuatayo. Hadha alqalamu dhul launaini mufidun jidda, hii kalamu ni yenye rangi mbili yenye kuleta faida sana. Ayu qamisin ghasalti ya ummi, au aya qamisin ghasalti ya ummi, umefua kanzu gani ewe mama yangu? Ghasaltu alqamisa za zal jaibaini. Kwa hiyo inapokuja za katika asmaul khamsa, dhu za, basi weka muthanna inakuwa ni mudhafun ilaihi, unajarisha kwa ya dhul launaini, dhul wajhaini, mwenye nyuso mbili, munafiki huyo dhul wajhaini, mwenye nyuso mbili, alladhi yati bihaulai biwajhi wa haulai biwajhi, akija kwa hawa anakuja kwa uso fulani, akija kwa huyu anakuja kwa uso. Watu hapo.